Vipi ndugu yangu bwana?
Vipi?
Eh? Vipi?
Ndugu yangu, kwa usajili huu nimeona bora nani yangu mimi nije nitoe. Kwa Striker Dumbia. Nimekuja kuomba msamaha wananchi. Nimeona bora nije nitoe.
Mimi nimekuja kutoa kinyesi chako. Wale, hata mimi mwenyewe nimefikiria bwana, bora nikachukua kinyesi chako. Sasa hawa wazee watatuua bwana. Yaani hata shoot on target Dumbia.
Hamna.
Ametoka magoli 17.
Ndugu yangu, nenda ukatoe cha Mimi cha kwangu hichi hapa.
Yaani nikatoe cha kwangu.
Tuko na William mwanasimba kindakindaki huyu. Nakumbuka siku ya jana tumezungumza naye asubuhi wakati anasafiri kuelekea, amini ilikuwa ni mchana, wakati akielekea Zanzibar kwenye mechi ya Ngao ya Jamii, lakini leo nimembamba bwana, na bahati nzuri nimeona clip yake moja hivi akiwa ni miongoni mwa wawili ambao wameonekana mitaa ya Jangwani kule kwenda kufuata mizigo yao. Sasa hapa atupatie kidogo sababu ya kwa nini ameenda Jangwani. Unahisi kufanya vile Jangwani ndio kumesababisha mambo yawe magumu kwenu?
Pengine kuna sehemu tulikuwa tunakosea kwa sababu hawa ndugu zetu hawa wananchi wanaonyesha kwenye kila jambo wako serious. Unaweza kukuta mganga wamempa milioni 50 ni zaidi hata ya kombe ya Ngao ya Jamii, kwa sababu kombe ya Ngao ya Jamii pengine ni heshima tu, lakini Yanga wako tayari kombe lolote unalocheza na Simba Sport Club, haijalishi ni kubwa kwa kiasi gani, lakini wao wakawa wameligharamia. Kwa hiyo tukaamini pengine labda tuliwakwaza kwa namna ambavyo tulifanya siku ile wakati tunashangilia kombe letu la CRDB. Kwa hiyo nikaona leo sio mbaya, wanasema muungwana kuchutama ni kitendo. Kwa hiyo kama muungwana nikaenda kiungwana kwenda kuchutama kwa Young Africans, pengine kile kitendo hakikuwafurahisha sana.
Umewezaje kujua kwamba mzigo huu ni wa kwako na umeukuta sehemu yenyewe?
Mimi magogo yangu waga najua anavyoyakataga gogo la mtu mweusi mimi najua, nikajua kabisa hili gogo langu hili. Moja kwa moja mikato yangu naijua kama kiatu vile. Hata wezi waga wanajuana. Mimi sio langu hata walikuti. Na najua kabisa lile pale alikuti. Unajua hata wezi kuna sehemu fulani akaenda kuiba dirishani. Ule mkato namna alivyokata nyaya, unajua huyu likuti tu. Namna ambavyo anachukua prize na kwenda kukata ile pale. Kwa moja kwa moja nikajua tu kabisa hili ni la kwangu, nikaona ngoja nitoe nikahifadhi sehemu ambako inapaswa kuhifadhiwa.
Hebu tuambie ulikuwa na wakati gani wakati unatoa unafanya kile kitendo cha kutoa pale? Maana yake ukuwa na hofu, maana tayari yani ni makazi ya watu wengine. Hukushtuka kwamba washikaji wanaweza kuona hivi wana Yanga wakuletea mizengo?
Nilienda kwa kunyata maana wale katika eneo lao waga hawana dogo. Kwa hiyo nikaenda kwa kunyata, nikaenda nikatafuta, nikaangalia kabisa, nikaona kabisa hili ni la kwangu, huu ni mzigo wangu, ngoja nikauhifadhi sehemu. Bahati nzuri tena ninavyoshuka nikakutana na ndugu yangu mwingine naye ambaye aliona makosa, mzee wa Likuti naye anaenda pale. Basi nikamwambia bwana, ndugu yangu, nenda na wewe ukafanya mazingira yawe safi kabisa na salama.
Sasa unahisi kwa kufanya hivyo kutawasaidia wana Simba kukaa kwenye ubora wenu na kutokupata kipigo kutoka kwa Yanga?
Hichi tunapunguza ni vitu ambavyo viko nje ya uwanja, lakini pia ndani ya uwanja kuna vitu vikubwa sana ambavyo inatakiwa viende vikaboreshwe. Kama hivyo vitu vya ndani ya uwanja vitaenda vitaboreshwa, na sisi huku nje ya uwanja ambavyo tumeanza hivi, nadhani kila kitu kitakuwa salama, japokuwa tu Simba Sport Club ina mipasuko sehemu nyingi sana. Ukiangalia kwenye uongozi, ukiangalia of course kwenye pitch yenyewe uwanjani kunahitajika maboresho. Pia ukiangalia hata kwenye upande wa sisi mashabiki, moja kwa moja inaonyesha hatuongei lugha moja. Leo hii ukimchukua Likuti akiwa na njaa, ukimuuliza atakwambia Mo anafaa kuwa kiongozi wa Simba Sport Club. Ukimkamata shabiki mwingine akiwa ameshiba anakwambia tumpe timu Jeruti. Ukimkamata shabiki mwingine pia akiwa na njaa anakwambia Mo aondoke au Mangungu apepewe. Kwa hiyo unaona moja kwa moja Simba Sport Club kwa viongozi kuna shida, kwa mashabiki sisi wenyewe kuna shida kwa sababu wote hatuongei lugha moja, lakini pia kwenye pitch kuna shida. Lakini kwenye pitch ndo kuna shida kubwa sana kwa sababu kama pitch ingekuwa inatupa matokeo ambayo mashabiki tunahitaji, pengine hata huku sehemu nyingine kungetengeneza swala kidogo la amani na kuelewana, kwa sababu sasa hivi madudu mengi yakitokea kwenye pitch lawama zinakuja kwa viongozi. Kila mtu anatafuta mtu ambaye anaona ni dhaifu kwa upande wake ili kusudi achukue jiwe aweze kumpiga. Lakini kama kwenye pichi pangekuwa panafanyika vizuri, kila kitu kingekuwa sawa. Hata hawa Yanga wana mambo mengi sana ambayo yako nje ya uwanja. Vifusi ambavyo viko kwenye jengo la Yanga pale ni tangu 2015. Kila siku sisi tunajenga uwanja, wakimwaga vifusi vitano wanashindilia, swala la uwanja limeisha tena. Lakini kwenye pichi Yanga wako vizuri kwa sababu umeona uongozi wao na rais wao engineer anaenda kutibu sehemu ambayo inahusika zaidi na mashabiki. Unajua hakuna kitu kibaya sana kama mashabiki. Mashabiki wanaweza wakakufanya uwe mchezoni na mashabiki hawa hawa ndio wanaweza wakakutoa mchezoni. Kwa hiyo Hersi amegundua shida ya mashabiki wa Yanga ni furaha.
Ili kusudi wawe na furaha, ngoja niwasajilie kikosi bora, mimi niendelee kukaa hapa hata miaka 40. Ndio maana kwenye eneo hilo amelitibu, ambalo eneo hilo Simba Sport Club wanashindwa kulitibu. Ndio maana unaona miruzi mingi sana inakuwa kwa mashabiki wa Simba Sport Club, japokuwa Yanga wenyewe wimbo wao ni mmoja. Ukimpa Mike Bosi anakwambia Yanga bingwa. Ukija kwenye upande wa mashabiki huko anakwambia Yanga bingwa pia na GSM apepewe, Hersi apepewe, kwa sababu ameenda kutibu kwenye matatizo ya mashabiki. Mashabiki hawa ukiwaletea mipasuko ndio unakuta klabu moja kwa moja na yenyewe inakuwa ina watu. Utakuta Hersi ana watu wake, ana watu Ally Kamwe anakuwa na watu wake, lakini kama unaenda kutibu matatizo ya klabu kwenye eneo husika, eneo husika ni eneo la wachezaji. Ndio maana unaona kina William Simba tunachukia na pia tumemnyoshea vidole hata mwenyekiti wetu wa bodi ya wadhamini Cletus Magori baada ya kuonesha kwamba mwalimu wa nini huyo. Wakati huo kwenye safu yako ya ulinzi ya ushambuliaji unadumbia moja kwa moja, unaona kabisa mwenyekiti anataka kutudanganya kwenye maeneo muhimu, maeneo ya teknolojia. Unajua sasa hivi dunia imekuwa na utandawazi mkubwa sana. Leo hii unasema mwalimu wa nini mchezaji wa bilioni 1, ikiwa tunaona hata ile value ya mchezaji huko kwenye bilioni 1 hata huko Yanga hajaenda kwa thamani hiyo hiyo. Moja kwa moja unaona ni mwenyekiti wametukosea, hasa kwa upande wa viongozi wametukosea mashabiki, kwa sababu moja kwa moja imetoa taswira mbaya kuonesha mchezaji anatoweka kambini siku moja kabla ya mechi. Moja kwa moja unaona kabisa kwenye kambi ya Simba Sport Club sio salama, mtu yote anaweza akaingia na akatoka, kwa sababu Suleiman Mwalimu alienda akaseti nywele zake zile kama tambi, alienda akapendeza, akaenda akaoga kwa Simba Sport Club akala, baadaye ndio muona akatoka akaja Yanga. Kwa hiyo inakuwa ni vibaya sana kwa uongozi kama huo, mtu yoyote hata kama ni adui kuingia kwenye kambi yenu inakuwa ni rahisi. Na pia vipi usalama wa wachezaji wetu ambao ni wazuri na wachezaji pendwa wakina Elie Mpanzu, wakina Anicet Oura, wakina Libasse Gueye, vipi kuhusiana na usalama wao? Moja kwa moja kwenye uongozi wa Simba kwa hichi kilichotokea wametufikirisha sana. Ukiongea kwenye mchezo wa jana wa Simba na Yanga, Yanga walituzidi kwenye eneo zima la kiungo. Maxi Mpia Nzengeli ndio naweza nikasema ndio aliyotuua kwenye mechi ya jana. Ubora wa Maxi Mpia Nzengeli baadaye baada ya dakika 20 za kipindi cha kwanza tuliushika mchezo, lakini Simba Sport Club kwenye eneo la mbele la finisha tulikosa watu katili, kwa sababu kwenye zile dakika 20 kama tungepata goli najua Yanga wangevurugika, lakini tulienda tukawashambulia kwa spidi kubwa sana. Baadaye Simba Sport Club walipoanza kupoozesha mashambulizi ikawa sasa ni upande wa Yanga ambao walienda kushambulia shambulizi la kwanza ambao tuliliblock na kulizuia, shambulizi la pili ambao likaenda kwa goli. Baada ya kufungwa kuanzia dakika 30 Simba imekuja kupata utulivu tena dakika 85 ndio Simba inakuja kupiga on target ambao wameipiga msimu. Moja kwa moja Simba unaona ilivurugika, tukaja tukamtoa mshambuliaji namba 9 Dumbia, tukajaribu kucheza na force namba 9 lakini bado unaona haikusaidia kwa sababu Yanga walishakuwa wameutawala mpira na ubora wa kiungo wa Yanga siku ya jana unaona moja kwa moja walikuwa wananyima utulivu wa kina Anicet Oura, kina Libasse Gueye, hawakuwaruhusu watembee na mpira. Ndio maana unaona viungo wote wa katikati wa Yanga, Maxi Mpia Nzengeli anaondoka na kadi ya njano, Duke Abuya pia na Mudathir wote waliondoka na kadi ya njano kutokana na michezo michafu ambayo walikuwa wanaifanya katikati ya kiwanja. Mpira unatamatika, Yanga amecheza faulo 16 dhidi ya faulo 4. Moja kwa moja unaona Yanga ni namna gani ambavyo walikuwa wako serious kuitaka mchezo, na pia hawakutaka wakina Libasse Gueye wala Anicet Oura wasogee na mpira katika eneo lote. Pia sio vibaya kumsifia mpinzani kwa siku ya jana. Yanga alikuwa bora, ndio maana akachukua ngao ya jamii. Sisi hatukuwa bora, ndio maana hatukupata ushindi.
Tumalize na hili bwana William. Jana wakati unaelekea visiwani Zanzibar tulizungumza na ukadai miongoni mwa kitu ambacho kimekupatia hamasa mpaka ya kuelekea Zanzibar ni tetesi za Feisal Salum Feitoto kutua Msimbazi, na malaika wa Simba akasema ikitokea kama hajasajiliwa manake kuna jambo anawaruhusu wana Yanga walifanye kwake, na wewe ulikuwa ni mtu miongoni mwa wale ambao waliamini katika hilo. Pengine ameshatambulishwa ama mnapepeta mchele kwenye upepo mkali?
Ngoja tusubirie tarehe 16 nadhani ambavyo dirisha linaenda kufungwa, kwa sababu Feisal Salum amekuwa ndo mchezaji trending namba 1 kwa sasa kwa vilabu vya Kariakoo. Yanga wanamtaka, Simba pia wanamtaka, lakini ukiangalia dau ambalo wameliweka pia Azam FC unaona moja kwa moja ni mbingu na ardhi. Sasa hivi tena baada ya kuiona kikosi changu na kurudi nimebadilisha mawazo. Nadhani kwenye zile bilioni 3 ambazo wanataka wazipeleke Chamazi ni bora wawahi sokoni kabla ya dirisha kufungwa, waende wakatafutie mshambuliaji. Shida ya Simba Sport Club nimegundua tena sio eneo zima la kiungo. Eneo la kiungo kwa sababu kocha anatengeneza mbinu za kwenda kupambania kila mchezo, tunaweza tukalitibu kwa kuwepo kwa Ibrahim Jabal. Eneo la kiungo alitulia sana, Jana kwa moja kwa moja mimi naona shida kubwa kwa upande wa Simba ni eneo la finisha, hasa pale mbele.
Kwa hiyo Faisal asije tena.
Faisal Salum hata asipopatikana, lakini ishu ya kwanza kwa Simba Sport Club kwenye eneo la ushambuliaji, yule Dumbia bado, yani yule Dumbia bado sana, mpaka Dumbia leo hii anacheza mchezo wa Simba na Yanga, ni mechi yake ya tano. Katika mechi tano Dumbia amescore goli moja dhidi ya Singida kwenye mechi za CECAFA. Sasa kwa striker ambaye mechi tano anakupa goli moja, unaona basi bado sio striker mzuri ambaye kumbuka tuna mechi ya kimataifa, kumbuka tuna mechi kwenye ligi na kombe la shirikisho. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kwamba tuna wakati mgumu, lazima tuongeze striker mwenye kiu na mwenye njaa. Kwa striker wa Kitanzania of course wametuletea Mgunda, lakini pia hakuwa mtu sahihi kwa sababu striker anatakiwa ahusishwe sana na namba. Mgunda akiwa Mashujaa amemaliza na goli tatu, lakini kuna mtoto yuko hapa JKT Tanzania Tumbweni ambako uhitaji nauli kubwa wala uhitaji kupanda ndege. Unaweza ukatembea kwa miguu au ukatumia hata baskeli ukaenda kumchukua Paul Peter Kasunda. Msimu huu ulioisha kwenye NBC amemaliza na goli 9, kwenye CRDB amemaliza na magoli 5. Sio hata mchezaji wa kwenda kujiuliza, ni kwenda kuweka hela na kuchukua. Kwanza ni mchezaji wa Kitanzania na pia ni replacement sahihi sana kwa mwalimu. Mwalimu alipotoka mwalimu akiingia yule, huwezi ukaona pengo. Kwa kwenye eneo la Simba Sport Club, japokuwa kwenye kiungo kuna shida, lakini shida ya kwenye kiungo ni shida ya kiufundi. Shida kubwa ni kwenye finisha, eneo ambalo anacheza Dumbia. Tusipombadilisha Dumbia, basi lawama nyingi, makelele mengi tutamtengenezea Dumbia na kwenda kumlaumu, lakini namba anayocheza Dumbia ni ngumu sana kwa sasa hivi, kwa sababu Simba ina pressure kupata matokeo.
Bwana, mimi nikushukuru sana Bwana William, lakini pia nikutakie kila la heri kwenye mwanzo wa ligi kuu soka Tanzania Bara NBC.
Nakushukuru sana.
Shukrani.